Sana binti yangu, wewe ni binti shupavu sana, nimekuamini. Ulijua kupigana kwa kila hali, mpaka leo nimejua hatima yake. Mimi kama Mama Gumbo nawabariki katika mahusiano yenu. Gumbo mwanangu, nawatakia kila la heri katika mahusiano yenu. Mungu atakapowajalia kufunga ndoa, mimi roho yangu ipo radhi kabisa, na naomba usije ukaja ukaniumiza tena, ukanitonesha kidonda. Nawatakia kila la heri.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise.
Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Hivi wewe una matatizo gani?
Mimi madam, mbona mimi sina matatizo yoyote? Na mimi Mungu ananiona sina tatizo hata moja bwana. Na matatizo ni labda matatizo ya umbea na kamdomo kwa mbali, lakini madam, lakini mimi binafsi madam, sina mani.
Sasa mbona kila mtu anayekuja na kulalamikia wewe?
Madam, unajua mimi nilivyokuwa kwenye mambo yetu ya intelijensia, ila hii siri mimi nakupa wewe tu madam, mi usalama na watu wa usalama sisi wanawake wanatutakaga wenyewe. Ukiona mtu tu ananiongelea ongelea kaelewa, ila mimi sipendi man, na shaka yani nishaacha, ndio maana nafanya kazi. Ila one midomo madam, mwenyewe si unaniona ninavyovutia man. Sina.
Sio kwamba nimecheka, nimefurahia hiyo point yako. Lengo la kukuita hapa ni kuhusu huyu dada mgeni. Anaitwa Mage. Luta, ninakufahamu vizuri tabia yako ya kipumbavu. Sihitaji mazoea ya aina yoyote. Alikuwepo Hamida hapa, umemsumbua we mpaka mdada wa watu anajisikia vibaya na ameacha kazi kwa sababu yako wewe. Haya, huyu mdada nimempata kwa tabu sana. Sihitaji umsumbue. Naomba mheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Hayo mazoea yako hayo, naomba iwe mwanzo na mwisho.
Oh, madam, hilo ondoa shaka kabisa. Mimi hata kijipendekeza sitakuwa namwangalia. Mimi sitaki. Mimi mambo hayo. Ila madamu sasa hivi umekaleta kana nyama nyama. Na jicho naona ungekuwa mwanaume wewe madamu. Ungekuwa unapiga sana ndondo. Kako vizuri. Mimi nikajua mdogo wako. Maana kana nyama nyama. Kamejazia. Wa Nigeria wanasema kana nyashi man.
Hebu kuwa na heshima wewe.
Samani.
Katika watu ambao wamenitia mkosi, wamefanya mwaka wangu katikati ya mwaka, wameniwekea jambio kubwa sana, ni mchizi wewe hapo. Oya, sikupendi na umenijua kunifedhesha. Sasa nimekupa kazi, nenda kaue mtu. Ilikuwa na haja gani kwamba si umeleta ujamaa, ni si umeleta kitu gani? Eti unataka unigombanisha hadi na Gumbwa.
Yaani siku hiyo mwenyewe kunipigisha magoti. Sasa mimi katika dunia hii hakuna mtu asojua. Mimi mnafiki wa kupindukia. Eti nimejifanya naomba msamaha samani. Sikiliza ngombe kitu kimoja. Mimi upande wa pili mtu, upande wa kushoto ufuzi. Nataka hela yangu, 10,000 yangu. Yaani unashindwa kuua mtu kwa 10,000. Nige hela yangu.
Hivi Kobelo, kwa unavyoniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini, naweza nikamzuru mwana? Katika maisha yangu mimi, wanangu ndio familia yangu. Simuona jinsi ninavyoishi hapa mjini? Maisha yangu yana mitikasi mingi sana. Simuelewa. Kwa hiyo marafiki zangu mimi nawachukulia kama ndugu zangu. Marafiki zangu nawachukulia kama familia yangu. Ninapokuwa napitia matatizo Kobelo, sina mtu yoyote wa kunisaidia zaidi ya familia yangu.
Oya, hakuna watu ambao mafia ka Kobelo. Alafu nilichokugundua mshamba sana we. We mwanangu mzuri. Hiyo kauli nishakwambia. Yaani mpaka unanivalia eleni. Wewe kwangu ni mchumba. Unafagilia marafiki eti uweze kumzuru rafiki. Bora ningekuona amana ungekuwa unawapenda wapenzi hivi watoto wa saa 6. Hapo ningekuona kidogo na maana kwa sababu ungekuwa unapewa njuruku. Eti unawapenda marafiki, rafiki mtu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa nimevurugwa. Nataka 10,000 yangu. Tofauti na hapo, naomba tupigane.
Nimeshakwambia Kobelo, nimeshakwambia kwamba hiyo pesa mimi sikupi. Hiyo 10,000 siwezi nikakupa. Na nadhani mara ya mwisho wakati tunakutana nilikwambia hilo. Nashangaa sasa hivi tena unaleta hiyo mada. Hakuna pesa yoyote.
Unasemaje? Oya, sikiliza. Naomba tupigane. Ukinipiga 10,000 na kusamehe. Nikikupiga na kupiga mpaka na kuvua nguo na unatembea uchi mtaa mzima huu. Naomba tupigane.
Kumbe unataka tupigane?
Ngumi.
Sawa. Si unataka tupigane?
Hey.
Njoo tupigane.
Ruta, nimekuita humu ndani. Mimi na wewe tuko wawili tu. Dada hayupo, ametoka. Ni nani amekula chakula changu?
Hivi Mage, eh? Mimi nikajua kuna jambo, labda kuna mtu kaingia bila taarifa au kuna tatizo umelipata. Hivi Mage, kweli kabisa man, unanitoa kule getini man, kukuja kuniambia mimi habari za misosi. Mimi umeniambia muda wa msosi tayari. Nimeingia mimi nimekuta hapa msosi umejaa masotojo. Oh man, leo umepika sana. Oh, mimi chakula nimekula man.
Ruta, toka mimi nimekuja humu ndani, umekuwa na dharau fulani hivi. Nataka nyama zangu, unanichukuliaje? Do you think I might be chewing?
Mage, unaongea Kiingereza. Sasa una maana gani hivyo?
Alikwambia nani yule nyama zangu? Mimi nataka nyama zangu, sitaki habari ya kesho, nataka nyama zangu. Mimi kile chakula nimejazia nyama nyingi ili nije kula, umekula, nani anakuambia yule nyama zangu?
Sasa Mage, eh? Kama ni masuala ya nyama ndio ya kutoa roho kiasi hicho man, eh? Hem, naomba nikuombe jambo moja. Sasa mimi nakuomba kwa hiari yangu, muda wowote sasa hivi ukipika chakula, eh? Kama kinahusu nyama, mimi nyama usiniletee. Niletee kikavu, mimi nitajua naishi nacho. Unajua mimi bahari ya Wagner man.
Ruta, mimi nataka zile nyama zangu. Toka umekuja humu ndani, umekuwa na dharau fulani Ruta. Nataka nyama zangu. I need my meat.
Mage, kama masuala ya miti, eh? Mbona miti iko nje kibao? Kama unapenda mambo ya mizizi, si ungeniambia mimi ningekuja na miti kibao humu ndani ningekatakata. Sasa mimi masuala ya miti unaanza tena habari za miti. Miti ndio nini? Habari za miti. Miti ya nini? Alafu siongee kwa nguvu, watu wananifikiria mimi vibaya. Unalilia miti, miti ya nini? Ha?
Do you think I'm not educated woman? Am I educated woman, okay? I need my meat, Ruta.
Niache mimi.
Ruta, come back. I need my meat. Don't go, I need my meat, Ruta. I need my meat.
Meat.
I need my meat. Ruta, I'm serious with you.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास।
Mbwa we mbwa, na tatu zako hizo. Koma uone huruma umwili. Umeona umwili wa kupigwa, umwili wa mapenzi, ushazi, yani hili hivi jicho la tatu, yani yule anakupiga mpaka anakupanda. Sasa Kobelo, eti naomba kupiga na yule. Mimi mwenyewe kujipiga siwezi. Nipige na kifaa kile. Ila mbona muda mwingi zinatoka tu. Yani kimfano pap angekuja pale anarusha kombola. Mimi ningekuwa na ina mapap alafu nachungulia za mbavu. Yani ko koma uniweze nakurudia. Koma nikurudie.
Mama, nina taarifa nzuri sana.
Mbona naanza kufurahi kabla ya taarifa sijaipata? Inaonyesha taarifa ni nzuri sana. Niambie mwanangu.
Ni kweli kwa sababu hata mwenyewe inanifanya nifurahi zaidi. Ni kuhusu mkamwana wako. Ana ujauzito.
Wow. Mungu. Ameitikia kilio changu. Hivi Gumbwa ni kweli au?
Hata mimi mwenyewe ameniambia, sikuweza kuamini, lakini tumeenda kupima, kweli nimekuta ni mjamzito.
Yaani Gumbwa, hiyo fulani iliyokuwa nayo, kusikia kauli hiyo tu moyo wangu umefurahi sana. Maana sasa hivi nimeshaumwa na nyoka. Nikiona unyasi tu naogopa.
Sio kwa furaha yako tu mama, hata kwa furaha yangu pia. Maana mtaani zikaanza taarifa mbaya kwamba Gumbwa labda ni mgumba. Kwa hiyo Nandaro pia akaniimbia nyimbo. Anasema Gumbwa kakupata mimba.
Sasa hivi yale walikuwa wanaongea mitaani yote kwisha. Kwisha kabisa. Yaani wewe sasa hivi baba kijacho. Lakini sasa baba, ukienda nyumbani naomba nitie Salma aje, nataka kuzungumza naye kidogo na mazungumzo yetu sisi wanawake.
Sawa, mimi nitaenda kumwambia, hakuna shida.
Mungu huyu kweli nimeamini analipa hapa hapa duniani.
Na furaha ya kuwa na yeye, moyo wangu umejaa mwanga. Na furaha ya kuwa na yeye.
Madam, you know what? For these days and for these days that I used to live here in your house, Ruta confused me, madam.
Hebu ngoja kwanza. Unaongelea tu habari za Ruta, Ruta. Sikuelewi Ruta amefanya nini?
No, madam. Haujui kuongea hata Kiingereza. Okay. Madam, Ruta yani amekuwa ni msumbufu sana, ananisumbua, sina amani. Kuna vitu Ruta ambavyo anavifanya, ananiumiza. Yaani ananikwaza kwenye akili yangu, yani mpaka ni vingine hata siwezi kuviongea. Kiufupi Ruta ni ananikera, ananiboa madam, yani siwezi nikaishi. Kama Ruta akiendelea kuwepo ndani, mimi siwezi nikaishi. Au kama asipobadilika, asipobadilisha zile tabia zake, mimi siwezi nikaendelea kuishi humu ndani madam.
Hivi huyu Ruta ana mateso gani jamani? Kila siku namuelekeza yeye huyu kijana, mbona anakuwaga mgumu kuelewa? Okay, mimi nitaongea naye. Na pole sana kwa changamoto zake. Hebu mchukulie tu jinsi alivyo. Yaani huyu Ruta sijui hata mpaka nifanye nini jamani.
Madam, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you a lot.
Hebu ngoja, na wewe naye.
Haya, kwani wewe kuongea lugha ya taifa huwezi mwenzetu? Hapo unaponiona mimi mwenyewe nimesoma mpaka. Ushawahi kunisikia mimi naongea Kiingereza? Hizo barabara za Kiingereza ushawahi kunisikia? Lugha ya taifa hujui? Haya, humu ndani ni marufuku kuongea Kiingereza cha aina yoyote. Ongea lugha ya taifa. Sawa eh? Hicho Kiingereza chako hicho tutaanziana hayo hayo.
Asante.
Luta.
Ah, Kobelo njoo basi. Mbona unakimbia? Sasa mwenye uko tayari ni?
Kuna mdudu pale, nyoka. Sasa mimi na nyoka nina vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna siku nilikuwepo nani nyoka, yani kiujumla mimi na nyoka hatupatani. Sasa kwa hiyo ndo najaribu kumkimbia kimbia. Unajua nyoka akikutemea mate sumu sana.
Na utu uzima wako wote wa kuogopa nyoka. Ah, ukiangalia sasa hivi bado mapema. Anyway, hayo mimi hayanihusu. Afadhali nilipokutana na wewe. Vipi? Unaongea naye Saida? Maana hata kwenye simu yangu sijui kaniblock, simpati kabisa.
Bwana Saida kiukweli, nakumbuka si wiki iliyopita ile kuna namba ngeni alinipigia nayo na kanambia yuko Handeni. Umeona? Yaani mimi wazo langu kaka, kama kweli una uhitaji naye, unaonaje tukamtumia hela nauli?
Yeah.
Ili mradi tumrudishie tena da.
Nauli. Ehe, hiyo nauli bei gani? Na kutoka hapa mpaka Handeni shilingi ngapi?
Handeni ujue unatoka, kama anatoka Handeni anapita Mbeya, Mbeya anagusa hadi Chunya, Chunya anarudi mpaka Makambaku, anarudi Mtwara. Umeona? Akitoka Mtwara anaenda Msumbiji, Msumbiji mpaka afike Dar. Yaani nauli yake kama si 500,000, mafuta avopanda bei hivi 400,000 ama 350,000. Mimi wazo langu kama kweli una uhitaji naye, umeona, tumtumie nauli atoke huko Handeni aje Dar.
Nauli.
Umeona? Hapa labda kidogo 300,000, 350,000. Mimi cha kukusaidia kwa sababu una uhitaji naye, mimi nakusaidia 100,000, wewe toa 250,000. Mbezi naenda kumpokea mimi.
Hilo halina shida. Mimi nakupa hiyo hela. Ila na kiasi kidogo, ila ngoja nifanye namna nitafute niongezee ili tuweze kumtumia.
Ufanye haraka, itafute unikabidhi mwenyewe, kwa sababu mimi 100,000 iko mfukoni na mimi majukumu yakiniingilia ninaitumia. Aji Saida, ifanye haraka, nitafutie mapema ndugu yangu. Sawa?
Basi sawa.
Haya, sawa. Haya, pita.
Basi ngoja mimi nifikirie.
Pita bwana. Hii alipajui Handeni vizuri. Handeni na ulisifu 20. Mpaka kuna muda ukiwa na hasira unafika da. Lete 250,000 hiyo, nikupige kidako mkingisa. Ufue.
Mwanangu, unajua ndo kama vile nilivyokuambia. Unajua yule mtoto anakuelewa sana. Kwa hiyo mimi naomba hata kidogo basi msikilize. Naomba umsikilize. Unajua mimi yule ananidai. Sasa endapo kama ukifanya hivi utakuwa umenisaidia na mimi.
Mimi nakuelewa sana man. Alafu wewe mwanaume mwenzangu man. Sasa mimi nikwambie tu ukweli. Unajua mimi ni mtu wa dini. Unajua si walinzi, tunakutana na mambo mengi sana. Wanawake sio mambo yetu kabisa. Na mimi hivyo vitu vipo kushoto sana man. Na siwezi kukwambia uongo. Naweza nikajiita bikra wa kiume. Yule mwanamke ashakuja hapa na nikamueleza ya kwamba ni kama ibilisi tu atukutanisha, lakini mimi sio mpango wangu kwa naye. Na hapa naheshimu sana kazi yangu, ndio naniweka mjini. Silingii pesa za madem mimi, wasije wakaniumiza man. Oh,
Sikia kaka, nikwambie. Mimi najua kwamba wewe ni mwanaume mwenzangu. Na hebu jaribu kukaa ufikirie juu ya hili swala. Eh? Wewe Hata kama labda umuelewi, lakini just do for me brother. Fanya kwa ajili yangu. Si umeelewa kaka?
Sikiliza man, mimi nimekuelewa, ila labda unilipe.
Kaka, yule mwanamke ndo pesa zenyewe. Yaani yule mwanamke ana pesa za kutosha. Kwa hiyo kuhusu swala la pesa wewe wala usijali. Mimi nitakwenda kumwambia kwamba umekubali. Sawa?
Oya, ona niambia habari za hela za ule demu, alafu mimi nataka wewe unilipe. Oya.
Ndugu yangu Kisweta, nani? Uvo nipigia tu simu mapema, njoo Kobelo tukutane kwenye miti mingi. Hata mswaki sijapiga. Nikasema hapa mbio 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 nije nikusikilize. Vipi tajiri yangu au kakaangu? Jitu la mtumba. Niambie bosi wangu. Kwema.
Aisee kwema. Na kale kamzigo tayari nishakapata. Nimekuja nako.
Hapo ulipo tayari hela unayo?
Sisi nilikwambia Kobelo kuhusu mimi swala la hela mimi sio kitu. Ila nimekimbia kimbia nimeshafanikiwa. Tayari hela ninayo hapa.
Hebu subiri. Yaani mpaka ukadownload hizo hela ama unazo hapa tunavyoongea mimi na wewe?
Sasa niongee sana Kobelo. Hela hii
Umepata. Vyuma hivi, vyuma hivi. Kobelo. Kobelo. Hey, hii Saida anakuja mjini pipi jojo mbili.
Sasa Kobelo hizo ni hela zimfikie ndugu yangu.
Sasa mbona nilisema nitakuongezea laki, wewe utoe 250,000. Mbona nusu sioni tena?
Sasa Kobelo, hata hivyo nimejitahidi. Hiyo hela nyingi kwa kipindi hichi, kipindi kigumu Kobelo.
Una kazi tena nikuongezee 150,000. Wakati tulikubaliana mimi nikupe 100,000 niongeze. Ila haina shida. Kobelo, kwa sababu napambania penzi lenu, lazima haje da. Sawa? Hii hela imefika na mimi naenda kuituma sasa hivi, namwambia ajiandae. Yaani muda huu namwambia hoga kwilika. Basi sawa ndugu yangu. Haya, bila shaka. We, wewe vipi? Mbona umenipa hela bado unaendelea kusubiri subiri? Unataka unikabe? Umenipa hela ondoka. Sasa mpaka watoto wajue kama mimi Kobelo nimekabidhi hela kumtumia mtu. Au vipi? Una shida? Kama vipi hela zako rudisha, shika. Wewe mtata. Shika wewe pipi jojo mtata.
Basi Kobelo basi.
Shika. Ondoka bwana. Mpaka nijisikie aibu. Eti nijisikie. Wewe ondoka, ushanipa hela una kazi ya kusubiri nini? Mpaka kweli nikuibie nijisikie aibu. Ka. Alo Kobelo. Wajinga ndo waliwao.
Hivi wewe una nini wewe? Kila siku mbona kuelekeza jambo lile lile Ruta ambao hatuelewani? Eh? Hivi nimekukalisha mara ngapi kuhusu huyu dada? Nimekwambia sitaki mazoea naye. Ananiletea malalamiko kwa ajili yako wewe. Hivi Ruta una nini? Eh?
Hivi madamu, Mi ni lini utakuwa upande wangu? Ni lini utanitetea man? Utasema huyu mtu sio yeye. Ha? Hivi madamu, hivi ungekuwa wewe, mtu anapita getini anakuongelesha Kiingereza, anarudi anakutukana kwa Kiingereza. Katika miko ya kabila langu na taifa langu na mindset zangu za ubongo, nilishaambiwa ukiona mtu anakutukana kwa Kiingereza au anakuongelesha Kiingereza, cha kwanza anakufanya mtumwa, cha pili anakutukana kimataifa. Ina maana hapa kunitukana kwa Kiingereza, Kenya wamenitukana, Marekani wamenitukana, Uingereza wamenitukana, nchi zote za Ulaya wananitukana kupitia yeye. Kwa nini mimi ni shambulio? Ni shambulio aibu man, na siwezi kukubali. Lakini wewe baadaye unisaidie, unitetee, mimi mtu wako wa kitambo man. Huyu ni mgeni kaja kimataifa tu man, anatugombanisha. Haya, sasa hapo kibinadamu naambiwa nimepigwa mande au nimepigwa mtungo kimataifa. Nauma man.
Ruta, huyu binti akiondoka, na kuhakikishia sitaleta mdada mwingine wa kazi. Utapika wewe, utanifulia, utalinda getini, sitajali kazi utazigawa kwa wakati gani. Kwa sababu sasa naona kama unataka kunipanda kichwani. Kila dada anayekuja, kila mgeni anayekuja, shida ni wewe. Kila kitu matatizo analetea ni ya kwako wewe. Hivi Ruta una nini wewe? Eh? Nikuelekeze mara ngapi? Nikuelekeze mara ngapi wewe? Hebu toka mbele yangu.
Nimeshaongea naye kila kitu. Yule hana shida. Tatizo ni wewe.
Tatizo ni mimi kivipi?
Tatizo lako una mawenge mengi sana.
Ha? Yaani mimi na mawenge? Anataka mtu wa design gani?
Unajua yule ni mtu fulani ambaye hapendi mtu mwenye mawenge. Anapenda mtu aliyetulia, mtu ambaye akimuelekeza kitu basi atamsikiliza na kumuelewa. Alafu sio hilo tu, uwe na uwezo wa kusovu shida zake ndogo ndogo.
Nadhani unanifahamu fika. Kuhusu mambo hayo sio shida zangu. Haya, nipe mrejesho kuhusu yeye kuja na kuambiaje.
Unajua mimi nilitaka kusahau kuhusu swala la kuja, yule hana shida. Alafu mbona yule anakupenda sana? Mimi nashangaa hivyo unavyolalamika kwamba anakuletea utofauti, ila yule anakupenda sana
Yaani Morris, usije ukawa unanijaza, ananipenda kweli?
sana. Mimi nawezaje kukudanganya bosi wangu? Yule anakupenda sana na amesema ndani ya hizi siku mbili basi atakuja nyumbani, mtakuja mtaongea na kila kitu kitakaa sawa.
Morris, nafurahi kusikia hivyo. Na kama kweli ananipenda kweli, mimi Lodeni nimekusamehe kabisa.
Ndio?
Ndio nimekusamehe, uamini au?
Usiku ukifika na kukumbuka tena, machozi yanatiririka bila sababu ya kuzuia. Nilikupenda kwa moyo wangu wote, lakini leo nimebaki na majeraha pekee.
Abi, unajua mdogo wangu anakupenda sana. Katoka zake Marekani, kaja huku kwako, katumia gharama nyingi. Anakupenda kiukweli, na sio kwamba anatania au labda ana shida ya kukuchezea hivyo akutumia afu akuache. Hapana, ana malengo na wewe, mkubalie basi. Maana siku ile tangia ameondoka hapa, yani hakuna kinachofanyika, hali halali, yani kwake kila kitu ni kigumu, kwa sababu ya yale majibu yako ulomjibu. Tena mbaya zaidi umemkataa mbele yangu, na sio kwamba eti hakuna wanawake wengine labda wazuri, hapana. Ni vile tu mimi nilivyokupenda wewe, nikasema kama unafaa kuwa na mdogo wangu, sio kwamba kakosa huko mtaani labda wanawake kibao. Wanawake ni wengi, lakini yani nikaona kama vile wewe ndo mwanamke unayemfaa, na mimi ndo maana nilikupendekeza wewe kwa sababu nakujua tabia zako, mwenendo wako, na hivyo unavyosema kama umefiwa bado unampenda mume, hapana, hapo natudanganya. Mkubalie basi, mkaishi wote Marekani, kule kuna maisha mazuri. Hivyo watu wanavyoenda wanarudi, wanavyokuja wanarudi, wanakuwa na maisha yao mazuri, wana pesa. Abi, nakuomba umkubalie mdogo wangu.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Umekula?
Nishakuwa shoga.
Nampenda sana mume wangu.
Lakini ahadi zako zilibebwa na upepo, na mimi nikabaki nikiishi na maumivu moyoni. Kila nikikufikiria machozi hunitoka.
Nakuona unazidi kufubaa tu. Wewe Salma, si kwa kujielewa. Wewe ni mwanamke mmoja ambaye Tanzania hapa hakuna mwanamke yoyote wa kufanana na wewe. Ila tu hujajielewa. Haya, umetoka wapi? Nakuona na kiloba. Kinini umetoka nani? Nyie. Mwe. Mabamia. Wanakulisha ungo wizi unyanya mtelezo.
Hivi Kobelo wewe upoje? Mbona tunadhalilishana barabarani?
Hivi. Umbwa anakutakia nini mtoto wa watu? Si bora ulewa ama ulejua kama jadu. Wewe mtu chombo kama hichi, gumbwa jamani, gumbwa mbona bado anashindwa kukua akili?
Hakuna hata dagaa useme wala nini mafuta ukaunge unge. Hakika nilikwambia mapenzi unayong'ang'ania kwa Gumbwa yatakutoa roho. Wewe mwanamke mmoja ambaye mzuri, lakini kwa sababu umekosa madini chuma, umekosa rutuba, umekosa utapiamlo, ndio maana unajiona hivyo. Salma wewe ni mbaya sasa hivi. Pu pu pu. Dada watu hata perfume kiko hapa kinakunuka hapo. Mbona sio kunulia hata perfume kweli? Yaani hapa unanuka nguluka, unanuka ungulu. Yaani kukaa nawe kwa kuja kwa bisho la Kiluguru, jitu na hela zangu, mtu na kujitafuta kwangu. Ndio maana hata Gumbwa dadako kajitambua. Kasema kabisa siwezi kuishi na Gumbwa. Yupo kule, wewe unang'ang'ania kuishi na kudadade kwa chizi sana eh.
Wewe na hela wapi na wapi?
Mimi hela na wapi na wapi? Kudadade sasa. Nataka leo nikupe surprise ili mradi tu shida ndogo ndogo zikawatoke, ziwatoke. Haya sasa. Shika maskini mkubwa eh. Maskini mkubwa. Nikuongeze. Uko taela mbwa. Maskini mbwa. Ayumbwa. Nikuongeze.
Ndio.
Niongeze. Ungekuwa na Kobelo nikuongeze. Haya, unakubali kuwa na Gumbwa, unakubali kuwa na Kobelo.
Kwa unahisi hii 40,000 inaweza kumwacha mume wangu kisa hii hela? Ha.
Sio hizo tu, zingine hizi hapa hizi. Hizi.
Sikia nikwambie Kobelo, siwezi kumwacha mume wangu kwa hizo hela hata siku moja tu, nikwambie ukweli.
Nitakutia mkofi. Leta. Okota. Wewe kweli umaskini unaonekana una udugu nao. Yaani hela. Toka, ondoka, ondoka. Ondoka.
Yaani unashika hela siku moja unajiona tajiri.
Hizi sio za siku moja, hizi za kila siku mbwa.
Hizi hapa. Kuta umetapeli wewe.
Maskini. Maskini. Toka, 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 toka. Hicho akina hela naye na mume wake. Njoo. Ondoka nazo hizi. Shika. Utaki wewe una kako hilo geni uji wa mlenda. Na sidhani kama Gumbo. Wewe mtu gani unamng'ang'ania mtu paka atafune nini zile? Na kuna kitu kiweke hapa. Ndio huku ila Gumbwa mtoto watu bwana anamuonea sana. Ile pisi moja ambayo duniani haipo. Lakini anajaribu kwa sababu Gumbwa anaendekeza kuendekeza kiuno kushinda matunzo. Muda utataka ipande. Kwani usimtunze? Au kwa sababu ipo? Kaitoa mwenyewe sijui, ila Kobelo ningeitoa mimi ile. Taifanya tu ile. Pesa si ndio inaongea? Naomba uongee. Uongee, ongea. Kobelo.
Ehe, niambie Morris, umekuja na jipya gani leo?
Priscilla, naomba unisikilize. Sasa ile pointi ambayo sisi tulikuwa tunaitaka ndio imefikia. Jamani, kama ameshajaa tayari kwenye mfumo. Unajua sasa hivi muda wote akikaa ananipigia simu, yani anatamani tu kuongea ongea na mimi, ana feel kama anaongea na wewe. Si umeelewa? Lakini huo sio mchongo. Mchongo ni kwamba jamaa ameniagiza pesa. Anahitaji kiasi cha pesa kama shilingi 150,000 kwa sababu kuna vipengele fulani ambavyo yeye anataka kusolve. Kwa hiyo akanicheck mimi ili nije kwako niongee na wewe bosi wangu, tumfanikishie hili swala.
Ni hilo tu au kuna lingine? Si unajua sio shida zangu. Lakini atakuja kweli?
Kuhusu swala la kuja, mimi naomba hebu tulifanikishe hili kwanza boss, kwa sababu yule si unajua hana uswahili. Yaani yule ni mtu fulani ambaye mambo yake yamenyooka sana hivi. Lakini sisi hatupasi kuwa Waswahili. Inabidi tulisolve hili swala kwa ajili ya kutengeneza mazingira ambayo yatamfanya yeye aamini kwamba kweli wewe unampenda. Sijui unanielewa?
Basi poa. Hebu tuende sehemu nikatoe hela nikupe.
Bosi, hili sio swala la kusema kwamba tunatoka hapa tunaenda sehemu fulani. Tunapaswa tusolve sasa hivi hapa. Si unajua tena huu ni mchongo ambao tunapaswa kufanya sasa hivi bosi.
Basi sio ushaanza kuforce mambo. Anyway, ngoja nikutumie basi wewe. Namba yako ile ya 09.
Yeah, for sure.
Nimekutumia 170,000, 20,000 ya kwako.
Hapo sasa Umefanya la maana boss. Mimi nikifika nitamjaza, nitahakikisha kwamba anaingia kwenye mfumo wako ambao wewe unautaka boss. Si umeelewa eh? Na nikifika nitamwambia kwamba usiku utamwandalia chakula kizuri ambacho akila test yake basi ataenjoy.
Kuhusu mambo ya masotojo, mimi ndo mwenyewe. Si unajua Priscilla masotojo. Si unakumbuka ile siku ulivyokula biriani ile? Ala, hizo sio shida zangu yani. Lakini Maurice atakuja kweli?
Mimi nikifika basi nitamshawishi ili usiku aje.
Hamna shida. Hata hivyo nilikuwa naenda hivi. Ngoja mimi niende hivi.
Basi sawa.
Okay, bye.
Hey, nisikilize. Nini sasa?
Hebu Kobelo usinishike kwanza. Hebu niache, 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 niache. Nini wewe?
Nisikilize basi.
Kobelo, nimekwambia niache. Una la maana kwangu. Mtu mwenyewe unanuka mdomo, unanishikashika nini? Una lolote? Hebu niache.
We, kama kunuka mdomo leo sinuki mdomo. Hapa kuna kitu ambacho nanuka nacho. Mama, leo sina la maana, maana hili hapa. Kwani unanikata?
Kobelo.
Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unipendi?
Hivi Kobelo unajua kama wewe ni some boy eh?
Koma we.
Jamani Kobelo wewe.
Bwana Mlezi, kwani unanifanyia hivi?
Kobelo.
Lini utanikubali?
Jamani.
Kwa nini unanikataa? Ni busu. Loveness. Ni wa kwako si wa kwako.
Jamani. Yaani wewe wa kwangu baba, yaani nipe mimi mwenzio nakupendaga wewe. Hujui tu. Leo nataka kula nini?
Chochote hata mwidu.
Nipe baba, nipe baba. Mama, Jamani wewe ni some boy. Kwanza leo unajua kama umependeza eh?
Kweli. Chukua zote. Mimi nikishapenda cheese.
Nipe, nipe, nipe zote.
Mimi nikishapenda ufuzi.
Ndio, mimi nakupenda baba. Una zingine kwani?
Sina. Hapa labda nina 2000.
Embo kwanza.
2000 tu.
Lete nine.
Hii. Acha nkanzie chai. Achukua chai ya nini?
Unasemaje? Maana mimi sielewi. Madamu asije kaja hapa kaanza kuona mimi na mazoea na nyinyi. Sitaki kabisa humu ndani mwanze kunizoea. Na sitaki. Elewa hilo neno sitaki man.
Ruta, uje mimi nakupenda eh? Lakini wewe unanizalilisha wewe. Siku ile nimekufuata kule umenizalilisha, nimelizika. Huku ndani unaninyanyasa wewe, mimi nimelizika. Mpaka nishakuwa kama ruba sasa hivi, nakugandaganda kama nini.
Nikukate vibao hapa. Waseme unyanyasaji wa kijinsia wewe, tuheshimiane na kuheshimu. Kwanza mimi niheshimu kama bro. Mtafutie dadi mwingine. Mimi nimebless man. Mimi nishakwambia kabisa. Siku ile unanifuata kwenye biashara. Nimekuambia hii biashara tunaifanya mimi na wewe tusijuane, ukasema yes, I receive. Uli receive mwenyewe man. Ha? Sasa kwa nini unanigandaganda man? Ai, mimi sitaki kuwa baba wala maisha yangu bado mimi najitafuta. Hali yenyewe kijijini kwetu wananitegemea. Sasa na wewe unavyoniambia, afu mimi mpango wa mapenzi nishasemaga sina.
Sijui hata umenipa nini Ruta. Yaani nisipokuona sina hata amani humu ndani. Ruta, hata kama una hela ya kulea, una mchezo wangu ulikuwa unacheza huko, nitakupa. Tule huyu tu mtoto.
Kama bei gani?
Milioni 2.
Unayo?
Ninayo ndio.
Sasa mimi hapa kuna jambo moja nimefikiri. Hiyo milioni 2 yako wewe nisaidie tu mimi, nitakurejeshea, ila kuna namna nitakufikiria. Naweza nikawa baba au vipi, nitakusaidia kidogo, ila ni azime.
Nimeiandaa hiyo hela kwa ajili ya mtoto ujue Ruta. Nakujua.
Ni mambo ya utapeli sinaga, sina hiyo kumbukumbu. Mbona nimesaidia watu wengi sana. Nashikaga milioni 50, 60. Najua ndondo zangu nikipiga. Sema ni kuna mambo yameingiliana. Wewe ni azime.
So nikupe hela uongeonge wanawake wengine huko, hata huyo Mage, maana wewe. So unanuna nini? Mimi nakupenda.
Maana upendo wako bado unaishi ndani yangu. Warati wa moyo wangu ni wewe.
Morris, nimechoka tena nimechoka. Haiwezekani kila siku unanidanganya. Uliniambia atakuja Jumapili, mpaka leo hajatokea. Na kitu chochote anachohitaji mimi nampatia. Kwa nini mnanidanganya?
Hajaja? Yaani kweli madam kwamba Ruta hajakuja? Lakini mimi niliongea naye na akanithibitishia kwamba atakuja. Sasa
Mimi silijui hilo. Ndugu yangu, kama unanidanganya safari hii unanijua balaa langu, unanijua vizuri.
Basi usijali bosi. Mimi nitakwenda kuongea naye juu ya hilo swala. Na nakuahidi kwamba kila kitu nitakiweka sawa.
Mkali. Habari zenu jamani. Iko wema jamani.
Unanijua vizuri Morris. Safari hii ukizingua.
Kwa hiyo bosi, ili swala mimi nitaliweka sawa na kupromise.
Tu chali gayi par yaadein reh gayi, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki, har saans mein teri khushboo.
Wewe, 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 mama, majirani!
You crazy? Are you idiot? Do you think I'm my bitch? Eh? Ruta, what's wrong with you?
Hmm? Mage, punguza sauti, madamu anaweza kasikia. Una vitu vidogo na una mind nini sasa eh? Tuliza na wewe. Mbona kama una moyo?
Nini kinaendelea hapa?
Ruta, madam. I think he is idiot.
Ongea Kiswahili.
Madam, mimi niko zangu hapa nafanya usafi. Yeye kaja hapa kafika anaanza kunishika mwili wangu bila ridhaa yangu.
The